Washirika wa Kiev hawako tayari kutungua makombora ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani katika eneo la Ukraini, Rais Volodymyr Zelensky amekiri hivyo. Zelensky pia amesema kuwa uamuzi wa jeshi la Ukraini kujiondoa katika mji ulio mstari wa mbele wa Vuhledar ulikuwa sahihi kabisa, kwani ulisaidia kuokoa maisha ya wanajeshi wa Ukraini. Karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Utasikia pia kile ambacho Zelensky amekiri ya kwamba hayuko tayari kushambulia makombora ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani. Imekuwaje? Basi utasikia hapa na utasikia pia kile ambacho ameunga mkono majeshi yake kurudi nyuma au kuachilia mstari wa mbele huko Donetsk. Washirika wa Kiev hawako tayari kutungua makombora ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani katika eneo la Ukraini, Rais Volodymyr Zelensky amekiri baada ya kukutana na katibu mkuu mpya wa NATO wa kuitwa Mark Rutte katika mji mkuu wa Kiev huko nchini Ukraini. Kuhusu iwapo washirika yani NATO wako tayari kutungua makombora ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani katika eneo la Ukraini, tunashirikiana na kila mtu, hawako tayari bado, amesema Zelensky. Zelensky pia alilalamika kuwa nchi za Magharibi ziko tayari kutoa usaidizi katika kulinda anga la Israeli, lakini si kwa Ukraini. Bila shaka tungependa Ukraini isisahaulike katikati ya kuongezeka kwa Mashariki ya Kati, alisema kwa mara nyingine tena, akitaka Kiev ipewe silaha mwafaka na kwa uamuzi wa kufanywa kuhusu migomo ndani kabisa ya shirikisho la Urusi. Awali Poland ilikuja na wazo la kulinda anga la Ukraini kwa msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga kuhusu eneo la nchi za NATO, lakini uongozi wa muungano huo umesisitiza kuwa maamuzi hayo yanaweza kufanyika tu kufuatia mashauriano na washirika wote. Rais Volodymyr Zelensky pia amesema kuwa uamuzi wa jeshi lake kujiondoa katika mji ulio mstari wa mbele wa Vuhledar ulikuwa sahihi kabisa, kwani ulisaidia kuokoa maisha ya wanajeshi wa nchi yake. Hatuwezi kusitisha Urusi bila silaha mwafaka, kisha wanapoharibu nafasi za wanajeshi wetu, ni lazima tuilinde maisha yao kwa sababu ni muhimu zaidi kuliko majengo yoyote, amesema Zelensky kutokana na mwitikio wa habari wakati mkutano wa pamoja na waandishi wa habari wa NATO mbele ya katibu mpya Mark Rutte huko jiji kuu la Kiev. Vikosi vya Ukraine vilitangaza kujiondoa kutoka kwa makazi muhimu ya Donetsk mnamo Oktoba 2 baada ya vikosi vya Urusi kupiga picha za mji huo na kuingia Vuhledar yenyewe baada tu ya vikosi vya Ukraine kurudi nyuma au kukimbia katika eneo hilo. Wanajeshi wa Ukraine waliotetea mji huo ni watu wetu, ni raia wa Ukraine, kwa hivyo ilikuwa sahihi kwamba waliondoka na kujiokoa, Zelensky amebainisha hivyo. Kwa ajili ya hali yetu, kwa ajili ya huduma yao ya kishujaa, ilikuwa hatua sahihi kabisa, ameongeza hivyo rais wa nchi hiyo. Rais huyo pia alichukua fursa hiyo kutoa wito kwa mwenzake wa Ukraini kuharakisha upelekaji wa silaha zao ili kuisaidia Kiev kuachana kabisa na uchokozi wa nchi ya Urusi. Juni 30, Zelensky alisema kuwa Ukraini inakabiliwa na hali ngumu sana kwenye mstari wa mbele. Mbali na Vuhledar, vikosi vya Urusi vimekuwa vikilenga jitihada zao dhidi ya miji ya Donetsk Oblast, hasa huko Pokrovsk na Toretsk, ambako wanajeshi wa Ukraini waliowazidi silaha wamelazimika kujiondoa polepole katika eneo hilo. Wanajeshi wa Urusi pia wanaonekana wakijiandaa kwa shughuli za kushambulia kusini mashariki mwa Zaporizhia ambapo adui huwakusanya wafanyakazi. Msemaji wa kamanda wa jeshi la Ukraini wa kuitwa Vladislav Voloshyn alisema hivyo. Ziara ya Mark Rutte imekuja siku kadhaa baada ya kuchukua usukani kama katibu mkuu mpya wa muungano wa NATO, ambako katibu mkuu wa NATO alisema mnamo Oktoba 1 ya kwamba Ukraini itabaki moja ya vipaumbele vyake vya juu miongoni mwa vita vinavyoendelea dhidi ya Moscow. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, Mark Rutte amekariri ya kwamba njia ya Ukraini ya kuelekea NATO haiwezi kurekebishwa bado. Sasa tumejikita katika kuifanya Ukraini kualikwa kujiunga na muungano huo.
Hii ni hatua muhimu sana, ni vigumu kufikia. Tunazingatia matokeo haya, tutafanya kila kitu kupata, Zelensky alibainisha. Baada ya mkutano wao huko Kiev, Zelensky amesema kuwa yeye na katibu mkuu mpya wa NATO walijadili kuhusu utekelezwaji wa maamuzi ya mkutano wa muungano wa Washington. Washirika wa nchi za Magharibi hadi sasa wamekataa kuisaidia Ukraini kwa kutungua ndege zisizo na rubani na makombora juu ya ardhi yake, wakihofia hilo linaweza kuonekana kama kujihusisha moja kwa moja na vita hivyo. Rais huyo pia amesema kuwa Ukraini inahitaji kuimarisha nyadhifa zake kwenye mstari wa mbele ili waweze kuongeza shinikizo kwa Urusi kwa minajili ya kidiplomasia ya haki halisi. Hii ndiyo sababu nchi inahitaji kiasi cha kutosha na ubora wa silaha, ikiwa ni pamoja na silaha za masafa marefu ambazo utoaji wake kwa maoni yake unacheleweshwa na washirika wao. Zelensky amedai hivyo. Lengo letu muhimu ni wanachama kamili wa NATO ya Ukraini. Ukraini yaweza kuwa mwanachama wa 33 wa NATO. Wa Ukrainia wanastahili hiyo, Zelensky alisema. Awali rais huyo ambaye mara kwa mara amekuwa akitoa wito kwa washirika kutoa mwaliko wa wanachama kwa Kiev, alisema nchi yake itajiunga na NATO baada tu ya vita kamili vya Urusi kumalizika. Mwaliko wa kujiunga na NATO ni sehemu ya mpango wa ushindi wa Ukraini ambao uliwasilishwa kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden mnamo Septemba 26 ya mwaka huu. Mkutano wa NATO wa Julai mjini Washington ulimalizika kwa kuzinduliwa kwa mkataba wa Ukraini, mfumo wa usalama uliotiwa saini na washirika 32, huku pia nchi hizo zilithibitisha njia ya Kiev ambayo haibadiliki kuelekea wanachama, ingawa Ukraini haikupokea habari kamili juu ya ufikiaji wake wa baadaye. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia nakukumbusha unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka kimataifa.